Hujambo na karibu kwa makala ya maisha kutoka BBC. Haya ni makala yanayosaidia kuwajibikia afya yako. Mimi ni Ngendo Angela. Unaweza kuchangia makala haya kupitia Facebook ya BBC Swahili, Twitter @BBCSwahili, alama ya reli ukipenda hashtag maisha. Tuliokuandalia wiki hii katika maisha. Zinatumika na wengi barani Afrika kwa uchukuzi wa umma, lakini pikipiki ni baraka ama karaha. Tutaangazia tatizo la afya linalohusishwa na maisha ya ufukara.
Mi waɗi ŋeñal tan.
Ningeweka kichupa kidogo huku chini ili kuzuia mkojo.
Ha ko ɓe ngara ɗo mi waɗi persante waɗi woɓɓe no andi, woɓɓe anda.
Na baadaye tunakutana na marafiki hawa wawili ambao licha ya hali yao wanasema sio kizingiti kwa maisha. Ujio wa pikipiki ulikaribishwa na wengi barani Afrika kama baraka iliyorahisisha uchukuzi wa umma. Lakini baraka hii inaonekana kubadilika na kuwa karaha kutokana na ajali nyingi zinazosababishwa na pikipiki, hali inayoathiri afya na maisha ya jamii. Sishia Wasilwa amekuwa mjini Kisumu, magharibi ya Kenya, kuangazia kadhia hii ya pikipiki.
Kiza kinapomezwa na mwangaza taratibu na kwa tuo katika mji huu ulioko karibu na ziwa Victoria, ni bayana kuwa baadhi ya wakazi wameanza harakati za kuchuma. Miongoni mwa maelfu ya wachumaji hawa ni wenye bodaboda ambao wamejifunza sanaa ya kupenyeza katikati ya magari barabarani.
Upepo wa usafiri ulipovuma barani Afrika, ilitarajiwa kuwa bodaboda zingeimarisha maisha ya watu. Lakini upepo huo unaposambaa na kutua katika jimbo la Kisumu, hususan kwenye mzunguko huu wa barabara ya Oginga Odinga, unaacha makovu ya milele, mauti, majeruhi na hata kuacha familia bila mihimili mikuu ya kiuchumi.
Joseph Onyango ambaye ni mwendesha bodaboda hana bima wala hajapata mafunzo kamili. Anahalisisha msemo maarufu hapa kuwa kuendesha bodaboda ni sawa na kucheza densi na kifo.
Si wote tuna break sheria za barabara. Kuna wale wanafuata na kuna wale wana assume. Jua kuna wale watu wa boda wanaendesha kama wamekunywa pombe.
Mara nyingi barabara hizi huwa chambo kwa ajali za wenye bodaboda wanaokiuka sheria za trafiki. Mwaka jana ajali hizo ziliongezeka kwa asilimia 17 na matokeo yake ni athari kwa jamii. Joseph Odhiambo alikuwa mtu na afya zake miaka 3 iliyopita. Sasa analazimika kufika katika hospitali hii ya kitaifa ya rufaa ya Jaramogi mara 3 kwa juma kwa matibabu ya viungo.
Kwa pikipiki naendesha, nilikuwa nimebeba abiria, mimi mwenyewe sikuvaa helmet, abiria alivaa. Nilikuwa na moja na ile langu ndiye alivaa, lakini yeye hakuumia, aliumia tu mguu kidogo.
You just do mpaka venye limit ya mkono itafika.
Kwa kipindi cha miaka 2, mazoezi haya yamekuwa sehemu ya maisha yake. Huwa anavuta kamba iliyo na uzani wa kilo 5 kila mara anapofika hapa. Mazoezi yanamsaidia kunyosha kiwiko cha mkono wake pamoja na vidole vyake. Alipolazwa kwa mara ya kwanza hakuwa na uwezo wa kutembea wala kufanya mazoezi haya. Kila mara anapofika hapa anahitajika kuwa na shilingi 1000. Visa vingi vya ajali za bodaboda au pikipiki katika eneo pana la magharibi ya Kenya huishia katika hospitali hii ya kitaifa ya rufaa ya Jaramogi, hususan katika orofa ya pili ya jengo hili. Na nataka kufahamu nususi ya mambo. Mimi nina imani kwamba utapona.
Asante sana.
Sylvester Ochieng ni mmoja kati ya wagonjwa 100 waliolazwa hapa. Aligongwa na bodaboda alipokuwa akisubiri gari kwenye kituo cha mabasi.
Wakati nikijigaragaza, nikashika mguu, nikiangalia ingine sioni tena, natafuta, nikaangalia mguu wangu kumbe imekwenda wapi? Kuangalia chini imeisha vunjika, imeisha lala chini kule. Ndipo nikaiangazia, kapiga kelele kwa hao wa bodaboda, oh, mguu imevunjika. Chuma hii nimewekewa, na hii chuma Walipokuwa wakiweka wanasema nitawekewa ratili, ati nanyosha mguu yangu hii.
Kiasi kikubwa cha fedha hutengwa kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa hawa. Daktari Peter Okoth ni afisa mkuu mtendaji wa hospitali hii. Daktari, tuanze kwa kutuelezea hali ilivyo.
Receive around 400 motorcycle accidents.
Huwa tunapokea karibu ajali 400, kati yazo bodaboda huwa 70%.
Boda boda gets around 70%.
Hizi ajali za bodaboda zina athari zipi kwa utendaji kazi wenu?
We have longer stays in the wards.
Wagonjwa wanakaa muda mrefu hospitalini, pia vitanda vinajaa.
The occupied bed days increase.
Hiyo ina maana kuwa gharama inaongezeka.
And then that would mean that you incur several costs.
Sishe Wasilwa atarejea tena baadaye, wakati huu akizungumza na waathiriwa wa ajali ya pikipiki. Lakini kwanza, unafahamu kuna tatizo la afya linalohusishwa na hali ya umaskini hasa barani Afrika. Nchini Senegal, eneo moja limeripotiwa kuwa na viwango vya juu vya umaskini. Taswira yake inajitokeza na wanawake wengi ambao wanaishi na tatizo la nasuri, ukipenda fistula. Esther Mackenzie anaarifu.
Ni ugonjwa ambao hufedhehesha wengi na kuwaathiri wanawake kati ya 50,000 na 100,000 kila mwaka ulimwenguni.
Mi waɗi ŋeeñal tan.
Wakati mwingine ningeweka kichupa kidogo huku chini ili kuzuia mkojo.
Nchini Senegal, wanawake wengi wanapitia machungu kutokana na nasuri kama vile Sini, na wanaishi Kolda huko kusini mwa Senegal. Tulienda kumpata Sini Mbalo kijijini Sare Kanta alipopatwa na hali hii ya nasuri baada ya kushikwa na matatizo akijifungua.
Minen ko Kandiator mi jibina Paris.
Nilizaliwa Kanthiato, kijiji kilichoko karibu na Velingara. Kisha mamangu na babangu wakafa, mjomba wetu akatuacha pia. Huo ndio wakati bibi alituruhusu tuishi naye. Alinilea kisha akatoa idhini niolewe na huyu mzee, ndiye chifu wa kijiji hiki. Hivi ndivyo nilivyojikuta hapa Sarekanta. Kwa sasa nimejaliwa watoto 4, lakini nimepoteza 6.
Woni gorko am.
Wanawake walio na nasuri baada ya kujifungua hukabiliwa na tatizo la kutokwa na mkojo bila hiari milele.
Fistula wawata jaggin coofe ɗe.
Unapokuwa na nasuri, huwezi kuzuia mkojo, hali ambayo inakufanya kuwahurumia baadhi yao. Wao hukojoa mahali walipoketi. Nilishuhudia mwenyewe. Kila mara nikiwa kwenye kundi la watu, kisha nihisi mkojo, huwa naondoka haraka ili kwenda kujiwekea pamba. Nafanya hivyo ili watu wasijue kinachoendelea.
Mi sakka. Kasi affaire o ari goɗɗo ni yiyatama.
Mara nyingi katika maeneo ya vijijini, wanawake kama Sini huwa hawafahamu ugonjwa wanaougua na pia hawana njia ya kupata ushauri wa kimatibabu.
Joni siko onon tan o
Niliambiwa nitafute usaidizi wa waganga kupata matibabu. Wengine walinipea mitishamba, wengine walinipa mchanganyiko wa vitu, lakini sikupona.
duña ɗum fof.
Ikiwa hali ya kushindwa kuzuia mkojo itakuwa mbaya sana, mara nyingi humfanya mmoja kupatwa na vidonda vya tumbo, maambukizi, na hali ikiwa mbaya zaidi, mmoja anaweza kupoteza maisha yake. Na hii ina maana kuwa hawa wanawake wanazidi kutengwa na jamii.
Jirani wetu Koumba Diao na binti yake ndio waliotupatia chakula, kwani walifahamu kuwa sikuweza kufanya kazi zozote za nyumbani wakati huo. Ukiwa na huu ugonjwa unaibika sana. Nilikuwa na aibu kuzungumza kuhusu huu ugonjwa kwa sababu nilidhani hauna tiba.
Bonjour Houssey, comment vas-tu? Ça va? Et la santé? Merci.
Ɗon kam tampere tan woni toon.
Unajua, wakati unaugua ugonjwa huu, hata watoto wako hawataki kukaribia tena, ni kama uchafu. Kunao wachache ambao walibakia kuwa marafiki, lakini huwa sitoki nje tena. Siendi kwenye mazishi ama hata kuhudhuria sherehe za ubatizo. Sibanduki nyumbani. Si jambo rahisi kwa mgonjwa jinsi nilivyo, huwa unaachwa peke yako.
Usei anasubiri matibabu. Alipatwa na nasuri miaka 3 iliyopita baada ya kujifungua mtoto wake wa mwisho. Alitambuliwa na wapatanishi wa jamii ambao wanajaribu kutafuta pesa za kulipia upasuaji wake.
Surtout mino ɗamini nafoore ɓiɓɓe am ɓe mi ñamata.
Jambo ambalo nalitamani sana ni kuona watoto wangu wamekuwa na wamefanikiwa katika maisha yao. Na nifurahi wakati ambapo nina uwezo. Ningetamani sana kurudia kazi yangu. Ni ndoto ya kila mama kuwa na maisha kama haya, maisha ambayo kila mama anatamani. Hakuna kitu ambacho kinaweza kunifurahisha sana kama kupona. Kuwa na afya ndio kitu cha muhimu zaidi kwangu.
Ni ujumbe ambao Seni anauelewa na sasa anataka kuupitisha kwa wanawake wengine na pamoja na binti zake.
Kono noon minen jogii caɗele
Tunaishi katika jamii ya kitamaduni na tunaooza mabinti zetu mapema, na kama si hivyo wavulana huwatunga mimba. Ndiyo hali iliyomkumba binti yangu.
mumen ko jande, ɗum ko nafoore, ko hunde wadde.
Wasia wangu kwa wasichana ni waende shuleni, ni kwa manufaa yao binafsi, na hicho ndicho kitu muhimu maishani, na kwa njia hiyo tutaweza kukabiliana na ndoa za lazima.
Kwa taarifa hiyo kutoka Senegal, naona tupumue kidogo, lakini tukirejea baadaye tunaendelea na ile taarifa yetu kuangazia athari ya ajali za pikipiki. Baadaye tutakutana na wasichana wawili ambao wanasema licha ya hali zao hawana kizingiti chochote cha maisha. Ni makala ya maisha. Karibu tena kwa makala ya maisha kutoka BBC. Mimi ni Ngendo Angela. Afya yako ni wajibu wako. Unaweza kuchangia makala haya kupitia Facebook ya BBC Swahili, Twitter @BBC Swahili, alama ya reli ukipenda hashtag maisha. Awali tumekuwa tukiangazia ajali zinazosababishwa na pikipiki na kisha tukaangalia tatizo la nasuri nchini Senegal. Tunaendelea sasa na taarifa ile ya ajali za pikipiki. Wakati huu Sisha Wasilwa anakutana na waathiriwa wa ajali hizi.
Mtaa wa mabanda wa Manyata, kilomita chache tu kutoka mji wa Kisumu, ndipo Joseph Odhiambo anapoishi. Ninapofika kwake, mkewe hayuko. Ananifahamisha kuwa ameelekea kuchuma. Kabla ya kupata ajali, Joseph ndiye aliyekuwa anatunza familia yake kwa kazi ya bodaboda.
Plan yangu yoyote ile nilikuwa nayo hakuna imefanyika mpaka saa hizi. Labda nirudi kwa nyumba, hakuna kitu naweza fanya.
Je, ukipata afueni kabisa ungependa kurudi katika biashara hii ya bodaboda?
Kwa roho yangu kwa ndani kwa sitamani kurudi, lakini labda nitarudi kama sina kitu ile ya kufanya.
Ushauri wako kwa wanabodaboda ni upi?
Ile kitu naweza ambia watu wa boda, ukipanda pikipiki usisahau helmet. Helmet ndio imeniletea hii maneno yote.
Tukio la sekunde chache limebadilisha maisha yake kabisa. Hatua chache kutoka kwa Joseph na kutana na Eunice Akoth aliye na umri wa miaka 29. Ni mjane. Mumewe alipoaga dunia alikuwa na umri wa miaka 36. Ameachiwa mzigo wa kuwalea watoto wanne.
Nilichanganyikiwa ya kwanza, nikaa nataka kuwa mwendawazimu, lakini nilisaidiwa tu na watu. Juu yeye ndiye alikuwa kila kitu, yeye ndiye alikuwa breadwinner kwao. So saizi unajua inabidi mi ndio nifanye hizo zote.
Alipopata ajali, mumewe hakuwa na bima wala leseni ya kuendesha bodaboda. Alijifunza kuendesha hapa mtaani kama wanavyofanya wenye bodaboda wengi.
Unaweza pata nikipika hata omena, wanakataa hawawezi kula juu kitambo hawakuwa wanakula omena. Wanaanza kusema ati daddy angekuwa, hatungekula hizi. Unaona, sasa inakuja, inaniumiza.
Kila siku hufika katika duka lake kuwasuka wateja angaa aikimu familia yake changa.
Kwa hiyo pesa, Ndio nitaibajetia kwa nyumba, ninunulie watoto maziwa, chakula ya usiku na pampa ya mtoi. Chenye imebaki ndio naweza save.
Ni sauti hapo ya waathiriwa wa ajali za pikipiki. Baadaye mamlaka za Kenya zitaelezea juhudi ambazo zimewekwa kuzuia ajali za pikipiki, kuokoa maisha na afya ya jamii. Lakini tumeshuhudia baadhi ya wenzetu wakiwa kama ngozi zao zinaonekana kuwa na madoadoa. Hali hii inajulikana kwa kimombo vitiligo. Tunakutana na marafiki hawa wawili ambao wanasema licha ya hali yao haiwazuii kufurahia maisha.
Kwa majina naitwa Wangui Nje, mimi ni mwanasiasa na pia mwanzilishi wa Vitiligo Society of East Africa na pia Vitiligo Ambassador Kenya.
Kwa majina ni Julie Nasuju, mimi ni DJ na mwanamitindo na nimekuwa na vitiligo kwa muda mrefu wa miaka 28. Hizo maneno ni mengi, kuwa nimechomeka, mara nimeitwa madoadoa, nimeitwa niliiba bwana wa wenyewe nikamwagiliwa acid. So mara mingi ni ile inaniumanga saa zingine, lakini nikiona pia kuna hii mambo ya ignorance.
So wewe hufanya nini?
Najua watu wengi hawajui vitiligo ni nini. So hapo ndo kwanza unaangalia kama anataka, ako na hamu ya kujua ni nini, ama amekuita tu, amekuita kukutusi tu.
Ama ni kukutusi tu.
Mwenye ana haja nitamwelezea vitiligo ni nini.
Rafiki yangu mwenzangu alikuja akaniambia niko na choka hapa kwa macho. So tukaenda na yeye kwenye washroom tukajaribu kuosha hiyo choka, lakini choka haikutoka. So jioni tukaenda kwa nurse. Daktari akaniambia hajui hata yeye ni nini iko kwa macho yangu. Kesho akaita wazazi wangu na wazazi wakakuja, nikaenda hospitali, nikaambiwa kwamba naishi na vitiligo. Na ilikuwa ngumu sana kuambiwa niko na vitiligo na hata hujui ni nini ukiwa miaka 14.
Mamangu mzazi ndo aligundua niko nayo. Nilipata juu ilitokea pande yangu ya sehemu ya siri na ilianza na kadoadoa. Alafu baadaye mamangu akafukuza wasichana wa kazi akifikiri wananichoma na napi na diaper. So alifukuza kama wasichana watano. Baada ya hapo ndo alipeleka hospitali na hakupata jibu saa hizo. Tulienda hospitali kaa tano hivi ndo akapewa jibu kuwa ni vitiligo. Saa hivyo ndio vitiligo ilianza. Kwangu mimi mwenyewe kugundua niko na vitiligo nilikuwa na miaka 5.
Hali hii ni autoimmune condition ambayo ni mwili yako inapigana yenyewe ndani. So hakuna vile naweza kushika ama nikusalimie na nikuambukize vitiligo.
Kwenda kuuliza kazi mahali ni shida kubwa sana. Unapata unaenda mahali ndio umequalify kupata hii kazi, lakini unakosa kupewa hii kazi kwa sababu ya venye unakaa. Mfano moja ni kama mahali nilienda kuuliza kazi kwa supermarket, nikanyimwa kazi kwa sababu huyu mtu alisema nitaambukiza watu. Nikamuuliza nitaambukizaje watu na vitu ziko ndani ya pakiti.
Nimejaribu matibabu hapa na hapa kule na sijapata tiba. Nimepata tu madawa ambayo yanaweza fanya isiendelee, lakini si tiba. Na nikiacha madawa kama hayo, unaona inaongezeka kabisa kwa mwilini.
Mara za kwanza nilianza kufikiria mambo ya suicide. Hiyo ni kila watu wengi wenye wako na vitiligo wanapitia.
kwa kiakili, kwa sababu kwanza uanza kujiangalia, unaanza kuona haufanani na watu wengine, watu wamekuweka kando.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wewe si mrembo.
Kwako kwanza itakusumbua. Mimi ilinisumbua, lakini baadaye nilikuja kujitikia. Haikuwa rahisi.
Mimi naona urafiki wetu umenisaidia sana kwa kuwa na ujasiri. Ujasiri wako umenifanya nikuwe na ujasiri. Hata ingawa niko na ujasiri, nimepata ujasiri mara kama 10. Uko na roho nzuri na ukianza kitu hukufi roho. Hadi wa sasa miaka 6 nimepata kukuwa na ujasiri mwingi sana. Nakupenda.
Mimi pia. Kwangu mimi ningependa kuambia kujiitikia ni kitu ya kwanza ama ni muhimu sana kwa ngozi yako kurudi. Ukianza kufikiria mambo ya tiba ya nini, ni kama umeiwashia nini kiberiti kwa sababu unashinda ukiwaza juu yake, lakini the minute unajiitikia itakusaidia kupona.
Ndio.
Mimi kama si upendo wa mamangu singekuwa penye niko. Mamangu aliniitikia na kila siku alikuwa anashinda akiniambia wewe ni mrembo, venye umeumbwa na Mungu, ujiitikie venye uko, na akanionyesha kuwa hivi ndo Mungu alikuumba. Usijaribu kujaribu kuwa mtu mwingine. Vitiligo ni urembo, vitiligo ni usanii wa Mungu.
Vitiligo ni urembo na vitiligo ni usanii wa Mungu.
Wanadada hawa wawili bila shaka wanatoa tumaini kwa jamii. Endapo unaishi na jamaa yako anaishi na vitiligo, anaweza kuendelea na maisha yake ya kawaida. Tunaendelea na taarifa ile yetu kuangazia ajali za pikipiki. Mamlaka za Kenya zimeweka juhudi zipi kuzuia ajali ili kuokoa maisha na kuimarisha afya ya jamii? Sisha Wasilwa tena.
Hiki ni kituo kikuu cha polisi katika eneo pana la magharibi mwa Kenya. Idadi kubwa ya pikipiki au bodaboda kama zinavyojulikana zilizonaswa mahali hapa ni ishara tosha ya viwango vya juu vya uvunjifu wa sheria za trafiki. Lakini je, polisi wanafanya nini kuona kwamba hali hii imedhibitiwa?
Jane Mbevi anaongoza maafisa wenzake kwenye kampeni za usalama barabarani.
44 traffic 3. Tell those boda bodas to come over this side. Respect every road user. Hii ni road, hii ni zebra crossing.
Kampeni hizi ambazo huandaliwa mara kwa mara huwalenga waendesha bodaboda.
Mtu next week nataka muengage mimi na watu yangu tukuje tusomeshe. It's free of charge.
Idara ya polisi ya trafiki inasema kuwa kampeni hizi zimezaa matunda.
Hebu tusalimiane hivi kwanza. Hiyo ni gani? Hiyo ni gani? Asanti.
Serikali inabuni sera za kudhibiti na kuendesha sekta hii ambayo imebuni nafasi za ajira, lakini wakati huo huo inaangamiza maisha ya wengi. Katika taifa ambalo sheria za trafiki hazizingatiwi kwa ukamilifu na wenye bodaboda, maafisa wa polisi wameachiwa jukumu la kuleta urazini barabarani, hali ambayo yaelekea kuwalemea.
Kwa hivi karibuni tumekuwa na ajali ndogo ndogo ya pikipiki, sio kama pale awali. Tunaweza pita hata siku mbili tatu bila kusikia ajali yoyote ya pikipiki. Jua wengi wao wamefadhiliwa na hawa viongozi wetu. Ile kitu pia ningeomba ni kwamba wakati hawa wanafanya hiyo jambo ya kusaidia hawa vijana, ingekuwa jambo la muhimu pia hawa wangeweka package ya kupeleka hawa vijana kwa hii driving school, ili wajue signs za barabara.
Muda unazidi kupungua wa wadau kuongeza bidii ili kuokoa maisha ya waathiriwa wa ajali za bodaboda barabarani. Pana haja ya ushirikiano kati ya wadau wote ili kuleta ufumbuzi wa ongezeko la ajali hizo. Lau akina Eunice na Joseph wataendelea kulemazwa na athari za kupuuza sheria za trafiki.
Ni hayo tu tuliokuandalia wiki hii katika makala ya maisha kutoka BBC. Kumbuka, afya yako ni wajibu wako. Unaweza kuchangia makala haya kupitia Facebook ya BBC Swahili, Twitter @BBCSwahili, alama ya reli ukipenda #maisha. Hadi wiki ijayo, mimi ni Ngendo Angela, kwa heri.